Za bure.
Tabu Ley, yani 90% waliamini Tabu Ley atakapotoa burudani.
Tabu Ley kaja kazingua. Tabu Ley kaja kutoa burudani, lakini hatujaona burudani. Umesikia tu Tabu Ley, ajala, ajala yule.
Tabulele?
Alafu niliwaambia wamkatie tiketi mapema.
Yule ndo karibu.
Wasije wakamkimbia wakamtoroka. Wakate tiketi mapema Tabu Ley. Awali ya yote lakini Yanga ka process ball. Kacheza mpira mzuri.
Turudi sasa kwenye uhalisia. Unaiona nafasi ya Yanga kwenda robo finali?
Ya naiona.
Nafasi ipo.
Yanga ana mchezo mzuri sana. Yanga anajituma. Yaani ni kutokana na timu ambazo wamekutana nazo zina quality hali ya juu. Ukizungumzia National Ahly kutoa naye sare ni umejitahidi, ni jitihada kubwa. Na National Ahly tuliocheza naye sisi na aliocheza leo National Ahly uko unaona kabisa huyu ana uhai. Umeona amejituma, amejitoa. Umeona unaona kabisa hii timu ni ngumu. Lakini Yanga kutokana na quality ya Yanga ambao wanao msimu huu, unaona kabisa hii ni Yanga.
Kwa hiyo Yanga wamecheza vizuri.
Ya wameprocess ball vizuri sana ila tu wameshindwa kuscore mapema. Umeona kutokana na ubora wa quality ya wachezaji wao, yani wafungaji wao. Leo tu ni mchezaji mmoja ambaye anabadilishaga matokeo, hakuwa na mchezo mzuri. Kocha angemuona mapema Aziz Ki, hakuwa na mchezo mzuri. Kocha angemuona mapema angeweza kumfanyia sabu akamuingiza hata Mudathir, tungeona matokeo mazuri kwa Young Africa. Tulikuwa tunatarajia Yanga tukimwona na matokeo mazuri kwa sababu ni klabu ambayo tunaitarajia Tanzania iende ikatuwakilishe kwenye mataifa mengine. Umeona, lakini kutokana na Simba tangu tuanze mashindano haya ni sare mwanzo mwisho mpaka leo. Kwa hiyo ni klabu yetu ni ile ambayo tunaona hatuonyeshi matumaini mazuri, ila kwa sababu sasa hivi amekuja Bongozozo tunaweza tukaona akatuvusha kupeleka sehemu nyingine.
Umesema mnaitegemea Yanga iweze kuwaonyesha kimataifa. Kwa nini hauipi nafasi timu yako ya Simba?
Siipi matumaini, siipi nafasi timu yangu kwa sababu sijaiona bado. Hii sio Simba ile ambayo tunaitegemea. Hii sio Simba ambayo tulikuwa tunashindana kimataifa. Simba ambayo tulikuwa tunaona kabisa tunashindana kweli, tunashindana kweli, lakini sasa hivi tunaiona ile Simba ambayo tunaenda kwa matumaini ambayo sio. Hatuna furaha mashabiki wa Simba.
Ukipewa nafasi sasa umchague man of the match leo kwenye mchezo huu, unampa nani?
Na Yanga Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca.
Kwa nini Baka?
We beki mkubwa sana.
Baka fundi anaonekana.
Baka fundi. Anaonekana.
Kwanza kijana, ana dharau, ana kiburi.
Ana heshima.
Yaani yule pale, yani mwanangu hata Modewji angekuwa na wavunja kibubu, avunje kibubu.
Angemchukua.
Kwa hiyo ana mkataba hadi 2027. Kwani nyinyi hamna fedha?
Kwani pesa ipo, sema Mudi naye bwana, Mudi naye bwana, Mudi bwana, Mudi fursa hiyo.
Fedha ipo.
Ibra Bacca hatari yule.
Ibra achukue beki huyu, atatusaidia. Yaani sio atatusaidia, anafaa, anajua.
Anajua.
Baka anajua boli wewe.
Anajua. Bana, mimi niwashukuru sana ndugu zangu. Asante sana. Kila la heri.
Nashukuru bwana.
Akajipange, atuulize sisi jinsi ya kucheza na Al Ahly, atuulize sisi.
Kwani unahisi wamefeli wapi leo?
Yani wao wakae chini na mwalimu wao wajiulize, kwa sababu hawezi kusikiliza kwangu. Wamvute mwalimu wao, wamefeli wapi? Kumbuka anatoka hapo anaenda Cairo.
Wewe umeenjoy ball?
Sija enjoy kwao, nimeenjoy kwa wageni. Wageni wamecheza mpira, yani lile goli walikuwa wanalitaka wao wenyewe lile goli. Kwa hiyo yani hata ingekuwa wageni wanataka kushinda hii game zaidi ya moja wangeshinda.
Al Ahly leo?
Lakini Ahly shida yao walikuwa wanataka draw hapa nyumbani, walikuwa wanataka draw ugenini. Wakifika nyumbani wana shughuli yao mnaijua.
Bwana wewe tumeona umevaa msuli, Baka umemwonaje leo? Siku yake, mwenye siku yake.
Mimi man of the match kwangu kwa Yanga still nitampa Baka. Kacheza vizuri kabisa.
Amekukosha.
Na, yani kacheza vizuri kabisa. Pesta alikuwa apiti. Kama unakumbuka ile goli limetokea huku lakini hakuwa Baka. Kwa hiyo Baka amecheza vizuri. Hana shida.
Nje ya Baka nani mwingine ambaye amekukosha?
Labda Diarra. Labda Diarra. Azizi leo Nampa 20% Azizi. Azizi alikuwa kachoka mapema sana tangu kipindi cha kwanza. Lakini wameforce acheze kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Pengine wangemtoa Azizi, wangepata matokeo mazuri.
Hakuwa amechezea uchezaji ukubwa. Wangemtoa Azizi tena.
Wangemtoa Azizi, wangepata matokeo mazuri.
Amewakosa kosa yule.
Amewakosa kosa nani?
Wale Al Ahly.
Kawakosa kosa wapi? Amewakosa kosa wapi?
Kuna mashuti fulani hivi alikuwa anapiga.
Tajiri bwana.
Bwana basi wape neno moja basi watani kwenye mashindano haya ya kimataifa.
Faulu zote zimepaa. Wajipange. Yaani watuulize sisi jinsi ya kuvuka kwenye makundi. Alafu tutawafundisha.
Bwana shukrani.
Kwamba mechi ya leo ilikuwa ni ngumu. Mimi mwenyewe singerudi nyumbani leo. Sio leo tu, ningerudi Jumatano nyumbani. Kwa sababu mechi ya leo bila bila kidogo tena kusalimia wanangu nyumbani. Kwa sababu hata ukiangalia jezi nyuma inasoma nani?
Baba wawili.
Na narudi nyumbani kwa sababu ya hivyo.
Dakika 86 ulisema unataka kukimbia uwanjani.
Nimetaka kukimbia kweli, sio kidogo.
Shida ilikuwa nini?
Bana, baada ya ile goli kuingia, nikajua ndio kushini babuji, nei nei bolo. Kwa sababu kiangalia tumevaa misuli ndani ya kitu.
Suluhisho kwa mzito.
Msuli mwepesi bwana. Una uzito gani wakati mwepesi tena?
Ile dakika 86.
Ulikuwa mzito. Kama nimebeba container fulani hivi lenye mizigo mingi, lakini baada ya Pacome Zouzoua Kuvaa jambo nimeona kama amevaa yani kama chepesi, kama kanga tu.
Bwana, lile chezaji la aina gani kwa Pacome Zouzoua?
Bwana, lile chezaji linatumiza vichwa hadi sisi wenyewe, ila tuseme tunamshukuru Mungu kutokana na matukio ya leo na matokeo ya leo yaliyotokea, ila tumwombe Mungu sana. Sisi kama watu wa Yanga tumekosa sehemu ndogo sana ya forward tu, yani sehemu ndogo ya forward, kama tukilipata lile
Lipi leo?
lile la timu sio Baleke bwana, la timu pinzani.
Libaleke. Lipi tena? Si Libaleke.
So hilo bwana, hamna bwana, si lile nani bwana, hamna lile, si jenerali bwana.
Lipili. Liboko. Likipu. Lilube. Unalielewa sana lile.
We yule shetani, mama yangu mzazi, tutastakiwa kiserikali, nchi itapasuka.
Naona likiingia Yanga linacheza. Hizo raha.
Ni mpaka sasa nikwambia yani 85% limeshaingia, 15 tu. Hasa kama mwenyekiti ndo yeye tena, kuna kinachoshindikanika.
Lile li Moses Phiri msimu ujao Jangwani.
Ndo limedondoka, useme ndo lishadondoka. Nakwambia mpaka sasa hizi jezi tutapigwa, kwa sababu leo kwa Ibrahim Bacca ndani hatuna chochote.
Wanataka kutuonyesha.
Nimetaka kwambia tu hamna chochote.
Bwana.
Tunamshukuru Mungu kama tumepata pointi moja, kwa sababu wapinzani wote au wenzetu walikuwa na pointi 3, sisi tumepata moja. Kwa hiyo watafungana wao kwa wao, sisi tutaangalia mechi inayofuata, ila tunamshukuru Mungu kwa matukio yaliyotokea, kwa sababu timu tuliocheza nayo leo si kwamba tunacheza na Mungu au Ndanda.
Sasa hivi mnaombea
Tumecheza timu kubwa wenye uzoefu mkubwa na wanaojua nini maana ya soka, kwa sababu sisi tumempiga Simba 5, wamefukuza kocha wao. Wao walipata 1-1 na Simba, 2-2 kwao. Wakaona bana, hii shida, wamefukuza. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Mungu, wao washafukuza, ila nakwambia mpaka sasa tunavyoendelea sio kufukuza wale, watafukuza wengi, kwa sababu sisi tunamshukuru Mungu kutokana na matukio ya leo. Tumepata 1-1 na mtu mkubwa Al Ahly, National Al Ahly ndo anaongoza Afrika namba 1 ndo huyu. Tupata ila yani ni 1-1, tunamshukuru Mungu, ila tunavyozidi kuendelea mbele tunazidi kupambana sana, na inabidi tupambane na kuangalia, tuheshimu sana michezo tukicheza ugenini na nyumbani. Leo tumeheshimu mchezo wenye wageni wetu, tumeheshimu, lakini mistake ndogo zimetokea tukafungwa, lakini hapo hapo tukasawazisha. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba wala wasingetufunga tungewafunga wao, ila kwa sababu tumecheza timu kubwa, sisi wakubwa, tunamshukuru Mungu, wote wamecheza wakubwa, wote Waarabu, sisi Mahabeshi Yanga, wao Al Ahly. Si jenerali bwana.
Unalielewa sana lile.
Ali we yule shetani, mama yangu mzazi, tutastakiwa kiserikali, nchi itapasuka.
Naona likiingia Yanga linacheza. Hizo raha.
Ni mpaka sasa nikwambia yani 85%